Kama kuna taarifa ambayo mashabiki wengi wa Young Africans wanaisubiri ni hatima ya kocha wa timu hiyo Romain Folz. Si unakumbuka kocha huyo aliwagawa viongozi kutokana na presha iliyopo kutoka kwa mashabiki ambao hawamuelewi. Sasa inaelezwa na takriban saa 24 ili kujua kama ataendelea kuwepo au la, kutegemea na uamuzi wa kigogo mmoja aliyeshikilia faili lake kwa sasa. Kocha huyo raia wa Ufaransa amekuwa katika presha kutoka kwa mashabiki wanaoshinikiza apigwe chini kutokana na kushindwa kumuelewa kwa jinsi timu inavyocheza bila kuwapa burudani walioizoea kupitia makocha waliomtangulia. Ipo hivi, mashabiki wa Yanga hawaielewi timu hiyo inashinda, lakini hawana furaha na namna ushindi unavyopatikana, wakiona kama soka inalochezwa haliwavutii, japo kocha huyo hajapoteza mechi yoyote kati ya 10 alizocheza timu hiyo, zikiwemo 5 za kimashindano na 5 za kirafiki. Presha hiyo ya mashabiki imewaingia mabosi wa klabu hiyo, lakini kuna mtu mmoja tu ambaye ndiye anasubiriwa kumaliza jambo hilo, ambaye ni rais wa klabu hiyo Engineer Hersi Said. Hersi Said ndiye aliyeshikilia batani ya ajira ya Folz, na taarifa za ndani zinasema bosi huyo kwa siri sana ameshaanza kupitia CV za makocha wakubwa akijiandaa na jambo lolote, hasa baada ya kikao kizito kinachotarajiwa kufanyika kesho Jumanne, ikiwa ni saa 24 zijazo, ili kuamua hatima ya Mfaransa huyo. Inadaiwa kuwa mabosi wengine wa Yanga wanamsubiria Engineer Hersi Said kutengua kitendawili hicho, na atakaporejea nchini akitokea DR Congo alikokwenda kushiriki mkutano wa shirikisho la soka Afrika CAF, wakati wowote kuanzia kesho Jumanne kunaweza kutolewa msimamo mzito. Hersi bado hajaonyesha ni uamuzi gani atauchukua kumbakisha kocha huyo au kumsitishia mkataba, akiendelea kusoma mchezo licha ya presha hiyo ya mashabiki iliyokolezwa zaidi baada ya suluhu dhidi ya Mbeya City katika mechi ya ligi kuu bara iliyopigwa kwenye uwanja wa Sokoine Mbeya. Unajua, rais tu Hersi ndiye mwenye uamuzi. Maamuzi ya mwisho, wapo ambao wameongea naye ambao hawakukubaliana na kocha anawaelewa, lakini wapo wanaokubaliana na kocha amewasikiliza na amekubaliana nao. Sasa uamuzi gani atauchukua, hapo ndipo hatujafahamu, amesema mmoja wa vigogo wa klabu hiyo. Tunamsubiri arudi huko Kongo, ndipo tutajua uamuzi gani atachukuliwa, kama ataondoka au vinginevyo. Jambo linalomchanganya tu ni tunaambiwa rais ameshaanza kusaka kocha taratibu. Wakati presha ikiwa hivyo, Folz mwenyewe alikuwa arejee nchini jana Jumapili kutoka Afrika Kusini alikokwenda kwa mapumziko ya muda mfupi. Folz alijipa mapumziko na kutoa pia kwa timu nzima kwa muda wa siku 3, ambapo leo wanatarajia kurudi kazini kuendelea na maandalizi ya mechi zijazo za raundi ya pili ya ligi ya mabingwa Afrika na ligi kuu.